إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، katika itikadi ahli sunna wal jamaa, nahnu na'takid anna aljannata wan nara haqqun. Sisi tuamini ya kwamba pepo na moto ni haki, bali ni viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa pepo ni sehemu ya mafanikio kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kinyume chake ya kwamba kila atakayemwasi na kumkosea basi mashukizi yake ni katika moto wa Jahannam. Ibadallah, mara nyingi twasikia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kwa wale wakosefu wataingia katika moto wa Jahannam. Hivi tushawahi kujiuliza, je, moto huu Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu kwa sifa gani? Yakulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama fi Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith iliyopo katika sahihi Muslim, yakulu sallallahu alayhi wasallam yu'ta bi jahannama yawmaidhin, siku ya kiyama moto wa jahannam utaletwa. Laha 70,000 zimamin, moto ambao kwamba una minyororo 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha, lakini ma'a dhalika katika kila mnyororo una malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala 70,000 yajurrunaha, wanauvuruta moto kama ule. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyopokea sahabiul jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asimulia huyu sahaba, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh sami'a wajbatan, ikatokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikia ukelele. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tadruna ma hadha, je, mwafahamu hii sauti ni ya nini? Qala Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Abu Huraira radhiyallahu anhu asema tukasema Allah na mtume wake ndiyo aliyokuwa wajuzi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadha hajarun, hiyo sauti imetokamana na jiwe, rumia bihi fi nnar mundu 70 kharifan, hiyo sauti imetokamana na jiwe lililotupwa katika moto wa Jahannam tangu miaka 70. Fahuwa yahwi fi nnar, likawa linatembea katika moto wa Jahannam, hatta intaha ila ka'riha, mpaka ikafikia katika ukomo wake. Ndugu Muislam, hadithi hizi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaonesha ni kiasi gani ulivyokuwa mkubwa moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hizi atusifia ukubwa na upana wa moto wa Jahannam na urefu wake, moto ambao kwamba una vitisho kama alivyosimulia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, moto wa Jahannam uko na vitisho. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea hali za watu wa motoni ni hali ambazo kwamba zinasikitisha mno. Fi sahihain قال النبي صلى الله عليه وسلم من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما، katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim asema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea sahabiul jalil Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, asema Nu'man, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akisema, inna ahwana ahli an-nari adhaban yawm al-qiyama, hakika ya yule mtu atakayekuwa na adhabu duni kabisa siku ya kiyama, hakika ya yule atakayekuwa na adhabu ndogo, adhabu ambayo kwamba ni adhabu ya chini katika moto wa Jahannam siku ya kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la rajulun yudha'u fi akhmas qadamayhi min jamratan, ni mtu ambaye kwamba itawekwa chini ya miguu yake, chini ya nyayo yake kutawekwa makaa mawili ya moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, yaghli minhuma dima'uhu, kwa sababu ya kusimamishwa katika makaa mawili ya moto wa Jahannam utateketea na utatokota ubongo wake. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, ma yara anna ahadan ashaddu minhu adhaban, kwa jinsi ubongo wake utakapokuwa unateketea na kutokota, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayesimamishwa na kupewa adhabu sampuli hii atadhania kuwa hakuna mfano wake mwenye adhabu kali kama yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa innahu la ahwanuhum adhaban, na ilhali uhakika wa mambo ni kwamba yeye ndiye mtu aliyekuwa na adhabu ya chini mno. Tizama mtu wa chini katika moto wa Jahannam, hii ndio itakuwa ni hali yake. Vipi wale wenye madhambi makubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawatumbukiza katika moto wa Jahannam milele? Ndugu Muislamu, moto wa Jahannam Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza kwa maneno makali na ya kuogofya mno. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye kuyasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala arudi nyuma na atubie katika yale ambayo kwamba ameyatanguliza katika mabaya, ili Allah subhanahu wa ta'ala amsalimishe na moto kama huu wa Jahannam. Ibadallah, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akisifu Allah subhanahu wa ta'ala akisifia chakula cha watu wa motoni asema, Laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'. Watu wa motoni, laisa lahum ta'amun illa min dhari', hawatakuwa na chakula isipokuwa ni chakula kichungu mno. La yusminu wala yughni min ju', chakula ambacho kwamba hakinenepeshi wala hakiondoshi njaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Allah akisifia chakula cha watu wa motoni asema, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, watu wa motoni hawatokuwa na rafiki wa kuwanusuru na kuwatetea. Wala ta'amun illa min ghislin, na wala hawatokuwa na chakula isipokuwa ni usaha unaopatikana katika moto wa Jahannam. Hii ni chakula chao. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akisifia kinywaji watakachokunywa watu wa motoni asema Mola wetu subhanahu wa ta'ala, wa in yastaghithu yughathu bilma bima'in yashwi alwujuh. Na watu wa motoni, wa in yastaghithu yughathu bilma bima'in yashwi alwujuh, watu wa motoni watakapotaka maji, Allah subhanahu wa ta'ala asema watakapotaka msaada kwa kiu kilivyowatanda, yughathu bima'in yashwi alwujuh, watapewa maji ambayo kwamba ni mfano wa mafuta yenye kubambua nyuso zao, kwa jinsi watakavyokaribisha chombo kile katika nyuso zao, kwa jinsi watakavyokaribisha chombo kile katika midomo yao. Allah sema yashwi alwujuh, itabambua nyuso zao kutokamana na mvuke mkali wa kinywaji kama kile. Hii ndiyo sifa ya kinywaji cha watu wa motoni. Allah sema bi'sa sharab, ni kinywaji kibaya kilioje cha watu wa motoni, mfano kinywaji kama hiki. Ibadallah, pamoja na yote hayo, Allah subhanahu wa ta'ala nayo maneno asema, innal ladhina kafaru biayatina, hakika ya wale waliokufuru aya zetu na wakakadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sawfa nuslihim nara, hakika ya mambo vile yalivyo tutawatia katika moto wa Jahannam, tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Allah sema kullama nadijat juluduhum, kila jinsi ngozi yao inapoiva kutokamana na ukali wa moto wa Jahannam, Allah sema badalnahum juludan ghairaha, tutawabadilishia wao ngozi nyingine. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala wabadilishie wao ngozi nyingine? Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala liyadhuku al'adhab, ili wawe ni wenye kuonja adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kwa maneno mfano haya na mengine mengi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini unajipa ujasiri na kujiaminisha katika hali mbaya ya madhambi uliyokuwa nayo, huku ukijipa matumaini bila ya kutubia na ukisema inna Allaha ghafurur rahim, na ilhali haurudi nyuma na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha? Hizi ni baadhi ya aya chache katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazozungumza na kuelezea hali mbaya watakazokuwa nazo watu katika moto wa Jahannam. Enyi Waislamu, tufahamuni ya kuwa moto wa Jahannam unaogofya mno, na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema hajauandalia moto kama huu Isipokuwa katika wale watakaozidhulumu nafsi zao wakaparamia katika kufanya madhambi na wala hawakurudi nyuma katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ayuha almuslimuna ibadallah. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hali mbaya watakazokuwa nazo watu wa moto wa Jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kwa jinsi adhabu zitakavyowakalia na kuwa ngumu kwa watu wa moto wa Jahannam. Itafikia hatua baadhi yao watanadi na kumwambia malaika aliakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kusimamia moto. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, watanadi watu wa motoni, ewe Malik, muombe Mola wako mlezi atufishe. Itafikia hatua watatamani Allah subhanahu wa ta'ala awaondoe katika ulimwengu, watatamani ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wafishe. Lakini tizama ni jawabu gani watakalopewa na malaika katika malaika wa Allah aliyepewa khazina kusimamia moto. Atasema Malik kuambia, qala innakum makithun, atawaambia Malik, hakika yenu nyinyi mtakao humo milele, hamutatoka katika moto wa Jahannam. Innakum makithun, nyinyi mutakaa katika moto wa Jahannam. Hakuna mtu atakayesalimika wala atakuwa ni mwenye kufa maadamu umetiwa katika moto wa Jahannam. Bali baadhi yao kwa jinsi watakapokata tamaa kutokamana na adhabu miongoni mwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu zilizokuwa nyingi ambazo kwamba tumetaja chache katika hizo. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waqala alladhina fi an-nar, watasema wale ambao kwamba wametiwa katika moto wa Jahannam, li khazanati Jahannam, kuambia wasimamizi wa moto wa Jahannam, ud'u rabbakum, muombeni Mola wenu, yukhaffif anna yawman min al'adhab, tuombeeni kwa Mola wenu atupunguzie sisi japokuwa ni siku moja katika adhabu. Lakini malasaf, tizama Allah subhanahu wa ta'ala sema, fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Allah wapa bishara na kuambia, fadhuku, onjeni adhabu na dhiki ya moto wa Jahannam, falan nazidakum illa adhaba, hakika ya mambo vile yalivyo hakuna kitakachozidishwa kwenu nyinyi isipokuwa ni adhabu juu ya adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katika kitabu chake baada ya kutaja baadhi ya maeneo katika kitabu cha Allah, Allah ana mtindo wa kusema yote haya hawayazingatii illa ulul albab, isipokuwa wale wenye akili. Kwa hiyo ikiwa wewe wamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni baadhi ya sifa za moto wa Jahannam, basi fahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa yuatutahadharisha kutokamana na kila ambacho kwamba watu watatamani wawe wenye kufa, kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosimulia, wataambiwa watu wa moto wa Jahannam, hakika yenu nyinyi hakuna kufariki katika moto wa Jahannam, bali mtakaa milele. Kwa hiyo turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yaonesha ni upana ulioje wa fadhila na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu.
Ikafikia hatua akatutahadharisha ili Muislamu awe na akili na tahadhari asiingie katika moto wa Jahannam, ili kesho akatamani kufa, jambo ambalo kwamba ni muhal, haliwezekani mbele Allah subhanahu wa ta'ala watu kufariki baada ya kuwa watu washatiwa katika moto wa Jahannam au wameingizwa katika janna Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah jalla wa ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزة الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر الدعوانا والحمد لله رب العالمين.